Hello, hello guys. This is Bravo Kimangoto hapa manze. Leo tuko na producer mnoma manze, anaitwa
DJ Rick on the beat.
manze DJ Rick on the beat manze. Huyu ni producer manze, ametoka place inaitwa
Wanyororo B hapa.
manze, ametoka Wanyororo B manze. Wanyororo B kuna mastaa manze, na yeye according to venye unaona kwa studio, sasa tuko kwa studio yake na atakuwa anatuambia more about him na tuta make sure we'll be doing more interviews huku juu tumeona kuko na talent mingi, na atakuwa anatuambia venye alianza, venye challenges zenye anapitia. So tunaanza anza na kenye kilimu inspire afanye hii kazi ya uproducer.
Kwa majina ni DJ Rick on the beat hapa. Mi yenye ilinifanya ni kuwe kwa mziki, nilikuwa napenda mziki nikiwa mdogo. Nilianza mziki nikiwa class 4. Lakini that time nilikuwa napenda hip hop, ni R&B hivyo. Alafu kidogo kidogo hivi kulikuwa na challenges kadhaa, so hakukuwa simu ya nini hizi smartphone, so ikakuwa ni challenge kwangu kuanza music ka DJ hivyo, cause hiyo ndio ilikuwa passion yangu ya kwanza, yeah.
Okay, na 5 years to come unaweza taka kukua producer in which level? Unaweza taka kukua in which level?
Kwa producer wa muziki ningependa kuwa ule producer mnoma, yani ni wako na wale wasanii yani wakubwa wakubwa, ndio at least bado ndio ni brand jina bado, yeah.
Juu sasa tumeona unafanyia kazi yako mtaani na ni home kwenyu na according to you kuna obvious zile challenges zenye unapitia according juu unawakia home. Si sasa unaweza taka aje wasee wenye wako huko nje wenye wanatuona saa hii, watu wenye wanatuona saa hii unaweza taka aje wakuje wakusaidie wakuinue, na unaweza taka msee mwenye ako kwa industry akuja kusaidia aje?
Ndio niweke hapa kazi home, nilianza ni ile nilianza kuenda job ya hustle ndio niweke studio. So nilianza na mjei, nikafanya miezi kadhaa ndio nipate do za nini za studio, juu sikuwa na ile support ati wazazi watakuja waniwekee studio ndio hii hapa. So ilikuwa nianze ndio wanisupport baadaye, yeah.
Okay, unaweza angalia kwa ile kamera. Tunataka kujua wenye unaweza ambia mayouthman wenye wako pale mtaa, wenye wanasema hakuna kazi, wenye wanasema wako na talent lakini wazifanyishi kazi, unaweza waambia aje?
Mi nawaambia talent ni kitu ya maana, cause talent kwangu, talent ndio inanifanya nikulie saa hii. Juu mziki sijaenda shule, so mi nilianza kuunda beat na simu. Nilianza na simu, hiyo time sikuwa na laptop, so ndio nikakama up nikabuy nini lap yangu nini nini. So ningependa ku advise my youth huku nje waweze kufanyisha talent zao kazi, yeah, na wasingoje wazazi wakuje waanze talent zao. Mzazi ajui talent yako, wewe ndo unajua, yeah.
Kuna wasee bado wako pale kwa mtaani wanasema manzee, mimi ningepata hii pesa ndio ningeanzisha biashara. Sasa according to you, ni biashara gani unaweza advise mayouth wenye wako na talent waanze?
Biashara ni mingi. Kuna biashara ya kuuza soko, kuna biashara ya kufanya video. Hata bado kuna biashara, hata ukitaka kuanza biashara kubwa nini, kuuza CDs nini. So kila kitu inatakaga investment. So the moment umeenda pale kuhustle, inafaa unaweka zile savings zako, ndio baadaye usitegemee ile kazi ya kuandikwa, uweze kujiandika wewe mwenyewe.
Okay, DJ Rick on the beat. Nani your role model? Nani unatamani kuwa hapo maishani?
Kwa producer mi natambua Vince on the beat, Anajiita The Beat Killer, amefanya The Beat Killer.
Ati anaitwa The Beat Killer manzee, ka unaona hii interview manzee, na wase wenye wako hapo, make sure mmesupport DJ Rick on the beat hapa manzee, na mshare hii video iende ifikie
Vince on the Beat, na bado kuna Sedong, bado namtambua vibaya, ni producer wa Nyashinski.
manzee. Saa au maproducer manzee, make sure mmefikiwa na hii video manzee. This is a very inspiring story. Ukiweza ona DJ Rick on the beat anafanya kazi yake home na anaifanya in a good way. Hata amekuja ku make sure wase wengine wameanza kumtamani kufanya kazi kae. So tunataka tujue yeye anaweza taka kusaidiwa aje.
Mi kwa mziki yangu ningependa kusaidia like stuff za studio ni za noma, so ile nini bei yake ndio ilikuwa noma, so ningependa kuambia hawa wase wakubwa wakubwa, ma MP nini,
Kama nani? Sema specific kina nani?
kuna Kimani wa Ngunjiri, yeah, na kuna Susan Kihika, senator wa Nakuru City. Ningependa wakuja wajionee talent yangu, at least ndio waweze kunisupport kwa mziki, kwa industry.
Aha.
Yeah.
Ah, okay, akina Susan Kihika hapo, Senator wa Nakuru, Kimani Ngunjiri MP wa Nakuru, Bahati. Manzee, mnaona talent zimejaa huku manzee mtaani. So at least ka our leaders manzee, mkamsupport youths wenye wamejitolea manzee, ka huyu anafanyia kazi yake home na anaifanya in a good way. La saa hii tulikuwa tunataka tuulize hapo nje kwa nini, kwa industry unafikiria unaweza fanyia nani, unaweza penda nani, unaweza penda ufanyie nini, umproducie ngoma?
Nina wasanii kadhaa wengi sana na wengine nimekuwa nikitext Instagram. Kuna Khaligraph, kuna Ekodida, kuna X-Ray, Femi One na wengine wengi kabisa.
So manzee, akina Khaligraph, Femi One au wote wenye ametaja manzee, make sure manzee mme reach out manzee, mkuje msupport DJ Rick on the beat manzee, na bado utakuwa hapo after tuko na maswali zingine noma noma hapa zinaitagwa maswali za risasi, maswali za risasi. So atakuwa na ana kwanza atakuwa atatupea ni social media zake hapo baadaye. So tunataka kumuuliza kwanza maswali. Between Willy Paul and Bahati, ungetaka nani ya kuproducia ngoma? Ungetaka kuproducia nani ngoma?
Willy Paul, I think content yake naipenda, alafu the rhythm venye anaendaga na beat, yani ni ule msee achagui beat, ukimpatia beat ako sawa nayo, yeah.
Okay, between Khaligraph Jones na Octopizzo unaweza taka kuproducia nani ngoma?
Ningependa Khaligraph. Khaligraph, okay, kwangu ni juu napenda nini hip hop, so napenda ile akirap na feel tu niko sawa, yeah.
I hope wataona hii nini. Between Nadia Mukami and Vivian ungetaka nani?
Vivian from Nakuru, anisikia akiwa hapo.
Manze.
Yeah. Naweza penda sana kuwork on bado na yeye, cause madem ndio wapendi kuenda studio, sijui ni kwa nini, yeah.
Na between Samidoh and Jose Gatutura unaweza taka kuproducia nani?
Hapo labda tuseme Jose Katutura.
Mbona si Samidoh?
I think nini content zao hazilime, yeah, so mi content ya Jose Katutura naipenda, yeah.
Na between Otile Brown na Masauti ungetaka nani kumproducia ngoma?
Otile Brown, kuna beat cause napenda kupiga hizi beat zake zinaitwa Zouk beat, yeah.
Na between Njugush, sasa hapa tunaingia kwa comedy. Comedy between Njugush and DJ Shiti, unapenda na content ya nani hasa?
Njugush ni ananibamba. Napenda Njugush. Njugush nikiona comedy yake mi hucheka hata kabla hajaanza, yeah.
Na between Crazy Kennar, the new generation yenye imekuja, Crazy Kennar na huu msee anaitwa Wororo TV, unaweza taka nani?
Wororo. Wororo ni msee nimeona akigrow bado, so ameni-inspire bado kwa hiyo industry, ananipa motisha, usiwahi kufa na roho kwa roho, yeah.
Between Henry Desagu na cartoon comedian, unaweza taka nani akuwe your favorite comedian of the year?
Hapo ni complicated lakini siwezi kosa jibu.